This is special4u.
Oh yes, alitaka kunibaka. That is the title of this video. In previous video tuliweza kuzungumzia kuhusiana na sababu kadhaa zilizopelekea kifo cha Ericmaigo ambaye alikuwa ni katika nafasi za juu sana katika hospitali ya Nairobi ama Nairobi Hospital. So tukaweza kuzungumzia sababu maybe alitaka kumrape msichana akataka kujihami, maybe ilikuwa hivi na hivi, mambo kibao tuliweza kuzungumzia pale ambapo yaliweza kupelekea. Ukiangalia link ya video hiyo ndicho ambacho tulichokizungumzia. Sasa jibu kweli limekuja ni kwamba binti anadai kwamba Eric alitaka kumbaka. Baada ya kutaka kumbaka ndipo akaona njia yake rahisi ya kuweza kujitoa ama kujikwamua kwenye tatizo hilo ni kuweza kukimbilia kisu na kumdunga, kwa sababu maybe mlango ulikuwa umefungwa, I don't know, not sure, kwa sababu sikuwa wakati tukio linafanyika. Sasa swali lingine ambalo DCI walitakiwa kumuuliza ama mahakama, kwa sababu upande wa DCI washamaliza, upande wa mahakama kumuuliza binti huyo kwamba ilikuwaje, huyo mtu alikuwa soba ama alikuwa ni mlevi, kwa sababu sidhani kabisa kama mtu alikuwa mzima akaweza kutulia tu kisu kikichomwa. Na ukiangalia ni binti wa 16 years na yeye ni above 30. I don't know kulikuwaje, lakini nikwambie tu kitu kimoja katika dunia hii, kifo tunakifuata. Kifo hakinaga kumfuata mtu yoyote yule. Ni wachache sana ambao kifo kinawafuata, wale tu wamelala kitandani and then akafa hapo tu, hana ugonjwa, hana chochote. Na kuna wale pia alipata maradhi ya hapa na pale and then akafa. Lakini wengi wetu kifo tunakifuata kule kilipo. Unaweza ukajipata tu ulikuwa home umechill tu vizuri, lakini unasema hebu nikimbie somewhere kidogo hapo alafu narudi. Unatoka tu, kumbe ndipo pale roho ya kifo ilikuwa inakuambia toka uje, na unakwenda kweli, unaishia hapo. Angalia watu wengi sana ambao wamekufa coincidentally, ni watu ambao familia zao zitatoa tu maoni wakisema kwamba tulikuwa naye hapa, akasema tu anataka kufika hapo mara moja, ama akasema tu anataka afanye kitu kimoja tu, ile kwenda kushika tu hivyo, na ndivyo alivyofariki. Amechukua gari anaondoka, kufika tu mbele hapo tukashangaa amepigwa risasi. Sasa sijui ilikuwaje, mara alipigiwa simu, ametoka tu kumfata huyo mtu, ameambiwa yuko sehemu fulani, hamjui. Kufika njiani tu huyo mtu ndiye aliyemmaliza, hatumjui hata sisi nini. Sometimes yani kuna vifo vinatokea tu, hata wewe mwenyewe unajiuliza ilikuwaje. Maigo akapita na binti wa miaka 16 kwenda naye kwa nyumba. Hata yeye mwenyewe kwa mfano angekuwa hai na binti yule, kama kwa mfano kweli ni kitendo hicho kilifanyika, alafu yule binti akaenda kuripoti polisi na kesi ikafika mahakamani, ingekuwa ni kesi nyingine, kwa sababu tayari binti ni mwanafunzi. Ilikuwaje akafika kwake? Maswali ni mengi, majibu ni machache sana. Watu wengi wanabaki na maswali mengi kwa sababu anaye jibu majibu hayo ni mtu mmoja aliyekuwa kwenye tukio na ambaye anatolewa majibu hayo tayari ameshafariki, hayupo tena katika ulimwengu huu. Kifo ni 1 second. Kifo hakiepukiki kwa namna yoyote ile. Kifo kinakuja tu. Uogope usiogope, nafasi yako ama siku yako ikifika, basi uwe umelala, unatembea, unarukaruka, hata ukikesha useme haulali miaka nenda rudi, siku yako ikifika Kifo chako ndo hivyo. Na siku zote kifo hutokea, watu wasichojua ni kwamba kifo hutokea wakati mwili wako umeshachoka, umeshambuliwa. So hiyo nafsi yako maybe haikuwa ya kwako, inatakiwa itolewe iende sehemu nyingine, hasa kwa watoto wachanga. Lakini kwa watu wazima mwili wako unakuwa umeshaisha nguvu, hauwezi tena kuhold ile soul. So nafsi ni nzito, usisikie, nafsi ni nzito kwa sababu nafsi ina mambo mengi, maumivu mengi, sijui nini vingi, kuna vitu vingi. Ni rahisi sana labda nafsi ikitolewa unaweza ukaishika hivi, lakini inside nafsi, soul, kuna vitu vingi sana ambavyo vimejificha na ndio imebeba kila kitu. Sasa unapozidi kuipa uzito, ule mwili wako unashindwa kustahimili uzito wa maumivu na kila kitu, mawazo, stress na nini vipo ndani ya nafsi. Nafsi inasema acha nitoke humu, acha niende sehemu nyingine bwana, maana huu mwili wacha ubaki tu, inachomoka. Anyway, mimi sina mengi, wacha nisiongee sana. Kupitia Special4u TV, wananiita Jack Special, the one and only kutokea Special4u TV. Ukinicheck katika ukurasa wa Instagram natumia jackspecial_1. Asante sana. Be simple, be social.